Yenyewe unapiga kabisa. Unavaa na kakofia namna hii. Yaani huko tu unavizia vizia. Lakini mwanzo umeacha mwanamke na watoto watatu, alafu hapo umekuja kusumbua mabinti. Nasema parare hilo. Parare hilo. Parare hilo. Watu wanataka niachie hapo. Watu wanataka niache hapo sasa. Eti pastor, unajua tu mimi nimeokoka pastor. Ninamwamini tu Mungu akimrudisha atambadilisha tu, atambadilisha tu. Pastor, huyu mwanaume hajaokoka, lakini pastor ninaamini huyu boyfriend wakati atakaponioa pastor ataokoka tu. Anapenda Mungu sana pastor. Pastor unajua hajaokoka lakini anapenda Mungu sana. Kwa hivyo wacha tuone tu atabadilika. Sikiliza, wewe sio Yesu uokoe. Kama hajaokoka, hajaokoka. Nuru na giza haziendi pamoja. Nasema kama hajaokoka, hajaokoka. Wacha kutuchanganya na maswali. Eti unakuja kwa Justine. Justine, hebu niambie hivi, nataka nijue kama ni mapenzi ya Mungu. Kuna mtu niko na watu watatu Justine kwanza. Niko na wanaume watatu. Tena unakuja kabisa kwa mtumishi wa Mungu. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Ati Justine, unajua niko na boyfriend watatu. Sasa huyu mmoja Justine hajaokoka, lakini Justine anapenda Mungu. Nikimwambia chochote cha Mungu, nikimwambia tuko na mchango kanisani, anatoa hela. Nikimwambia nataka niende saluni, anatoa hela ya saluni. Nikimwambia nataka viatu, anatoa viatu. Sikiliza, huyo si mwanaume, huyo ni ya bank account. Huyo ni ATM. Anakwambia lakini Justine niko na wa pili. Huyu wa pili Justine naye hajaokoka, ni mvuta bangi, lakini ni mtu ambaye ni mchapakazi sana. Anachapa kazi Justine, yani ndio mwenyewe. Na Justine yuko na wengine watatu, watatu Justine simuelewi sana. Kwa hawa wawili Justine, mgani unaona ni mapenzi ya Mungu? Alafu ni vibaya kumshauri mtu ambaye ako na mashauri yake mwenyewe. Kuna watu wanakuja kwa mashauri lakini wameshaamua. Unamshauri mtu ambaye ameshaamua. Unamshauri mtu ambaye ameshajua, yani ameshaamua kile ambacho anafanya. Unajaribu kumshauri, jamani watu hawajaokoka, na yeye anakukujia na roho ya udini. Anakuambia hapana, Justine nitaomba kabisa wataokoka. Nitafunga siku 3 wataokoka. Sikiliza nikwambie hivi, sio mambo ya kufunga siku 3 wataokoka. Atajifanya mzuri wakati atakapokuoa. Ndio sasa utaona ni parare lenyewe. Hapo ndio unaanza kukesha kanisani. Watu wanafikiri unakesha kanisani vile unavyompenda Mungu. Sio kumpenda Mungu, ulipatikana na liparare lenyewe. Linakupiga. Hiyo sura yako ilikuwa nzuri, ulikuwa unapaka lipstick. Watu wanakuangalia wanaona kitu nyekundu wanafikiri ni lipstick, kumbe ni damu. Asubuhi unatoka ulikula ngumi. Jamani kuoshea. Hebu angalia mwenzako mwambie nimekataa maparare. Sema miaka yangu iliyoliwa na madumadu na sije na parare lazima irudi katika jina la Yesu. Sio hilo peke yake. Kuna wengine ambao mko hapa, mtu amekutoa kijijini, ulipita vizuri form 4, akakwambia wewe njoo Arusha, njoo kaa na mimi Arusha, nataka nikupeleke form 5 na form 6. Tangu siku alikwambia nakupeleka form 5 na form 6 mpaka leo ni mwaka wa 6. Na akahakikisha yule mfanyakazi wake wa ndani, yule house girl, ameshamfukuza, amempa likizo, maana anajua amepata house girl mwingine. Kwa hivyo ni wewe ndio anatumia miaka yako. Miaka 6 bado umekaa pale eti unapelekwa college. Elewa, umeletwa mahali pa maparare, umeletwa mahali pa madumadu, lakini maisha yako yatarudishwa. Nasema maisha yako yatarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema lazima nitarejeshewa maisha. Sema amina mtu mmoja. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kumwambia Mungu, maisha yaliyoliwa na madumadu, maisha yaliyoliwa na parari, mahali popote ambapo nilipotezewa maisha, Mungu akaende kurejesha. Mungu ambaye alirejesha maisha ya Caleb. Caleb akiwa miaka 80 anasema ninajisikia nina nguvu kama ya kijana wa miaka 40. Leo ninatamka juu ya maisha yako. Kama uko miaka 50 uwe na nguvu ya mtu wa miaka 20. Kama uko miaka 60 uwe na nguvu ya miaka 25. Kama uko na miaka 70 uwe na nguvu ya mtu aliye na miaka 30. Ninarejesha ujana wako kama tai. Nasema narejesha ujana wako kama tai katika jina la Yesu. Mungu aende kuuisha nguvu zako. Ujana wako ukarejee, sura yako ikarejee. Hapa kuna wengine nakwambia tunakushikamoo nyingi sana. Nakwambia hapa kuna wengine ambao tunawashikamoo. Sema amina. Lakini ukiangalia ni kwamba hawa watu sio kwamba wameshazeeka. Sema amen. Twende haraka kwa sababu ya muda wetu. Sikiliza kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 8. Kamda kitu kameshakwisha. Wafalme wa Pili sura ya 8. Mtumishi wa Mungu nisaidie pale ili tuachie hapo.
Haleluya. Wafalme wa Pili Mstari wa kwanza.
Yeah.
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanaye, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
Aha.
Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyofanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyofufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyefufuliwa mwanaye alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua.
Huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Hadithi hiyo nafikiri umeielewa, tuendelee hapo chini.
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Mrudishie yote. Kwa hiyo tumeshasema kuna kurudishiwa mara mbili, kuna kurudishiwa mara saba, lakini hapa Bible inasema mrudishie yote. Sijui sasa unataka urejesho gani katika maisha yako. Sikiliza, huyu mwanamke alikuwa amekaa miaka 7, alikuwa ametoka kwenye nchi miaka 7 kwa sababu ile nchi ilikuwa na njaa. Lakini Biblia inasema kwamba wakati ambapo ile nchi, wakati ambapo alirudi baada ya miaka 7, wakati alirudi baada ya miaka 7, mfalme akamwambia akida, huyu mwanamke arudishiwe mali yake, shamba yake, property, shamba yake arudishiwe. Na miaka 7 ambayo alikuwa hayuko, mali yote, yani mapato yote ya miaka 7 aweze kurudishiwa. Hakufanya kazi ya miaka 7, lakini akarudishiwa mapato ya miaka 7. Ninasema kuna kurudishiwa mambo yote. Ninatamka juu ya maisha yako ukarudishiwe mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Nasema ukarudishiwe mambo yote. Nasema ukarudishiwe mambo yote katika jina la Yesu. Simama katika miguu yako. Angalia mwenzako, mwambie mara mbili, mara saba, mara yote, vitu vyote, vitu vyote. Sema vitu vyote. Sema tena vitu vyote. Simama haraka haraka mahali ulipo. Leo tuna muda mchache kwa sababu tuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Nataka niende kutamka neno la urejesho juu yako, alafu nikwambie mambo yanayofuatia sasa. Weka hiyo mikono yako juu wakati natamka neno la urejesho. Sikiliza, jioni nitakuwa na kipindi kizuri cha kuweza kuombea watu mbalimbali na kupaka mafuta na watu wote ambao wana mateso mbalimbali, magonjwa, nini, vitu vyote. Jioni ndio tuna wakati mzuri wa kuweza kuomba tukiwa hatuna haraka. Sema amina mtu mmoja. Nataka tu nitamke neno la urejesho juu ya mtu yoyote ambaye yuko hapa, umepoteza your properties. Kuna mali yako imepotea, mali yako imepotea, mali yako imepotea, umepoteza your properties. Kuna mtu ambaye uliye hapa shamba lako tayari linaenda ukiwa unaliona hivi, lakini nataka nitamke neno la urejesho juu yako. Kila mmoja weka mkono wako juu nikutamkie baraka mahali ulipo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka neno la urejesho katika maisha ya wanao sasa. Chochote ambacho adui amekigusa, Baba, ninatamka sasa, wacha kuende kuwa na urejesho na kuende kuwa na fidia katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kutangaza mali yao yote ikarejeshwe, mali yao yote ikarejeshwe, vitu vyao vyote vikarejeshwe katika jina la Yesu. Ninatamka urejesho wa afya, ninatamka urejesho wa ndoa, ninatamka urejesho wa neema, ninatamka urejesho wa vipawa, ninatamka urejesho wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila mmoja aliye chini ya sauti hii, ninatamka sasa chochote ambacho wamepoteza, Mungu, wacha neema ya kurejesho ifanye kazi. Wacha nguvu yako rejesho ifanye kazi. Na wale ambao Baba wanaofuatilia katika vyombo vya mitandao ya kijamii, ninatamka neno la urejesho. Yeyote ambaye amepoteza vitu vyake, yeyote ambaye amepoteza afya yake, yeyote ambaye amepoteza ndoa yake, chochote ambacho kimeibiwa, chochote ambacho kimepotea, ninatamka neno la urejesho. Ninaachilia neno la urejesho katika maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Basi karibu kwenye kiti chako. Tunaenda kufanya haraka. Nafikiri tumeshamaliza kwenye mitandao yote ya jamii.